Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayenitazama na kunisikiliza, naomba unisikilize kidogo kwa nafasi yako, kwa utulivu wako, ili niweze kukupa ndondoo kidogo za maradhi tunayodili nayo na namna gani wanadamu wanavyoteseka bila kujua au kujijua. Tumekuwa tukitoa mfululizo wa matatizo ya kishetani ya kijini na maradhi ya kisukari, presha, vidonda vya tumbo. Lakini kwa dakika 15 hizi au 10 nataka nizungumzie uchawi una athari gani kwa mwanadamu, na kuna uchawi wa aina gani, na mwanadamu analogwa vipi, na nyota ya mtu inaweza ikachukuliwa vipi. Kwanza, uchawi ni kazi ya shetani. Uchawi si kazi ya Mungu, wala Mungu hakutuambia si tuloge. Mungu katuhalamisha tusiloge. Mungu kahalamisha tusifanye kazi pamoja na shetani. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi wanashindwa kuyapambanua haya mambo. Unapoona mtu yoyote anashiriki uchawi, ina maana ameshiriki tendo la shetani. Na kama ameshiriki tendo la shetani, basi mtu huyo ajistahamili siku ya Kiyama kupata adhabu kali sana za Mwenyezi Mungu, kwa sababu akafanya jambo ambalo Mungu amelikataza. Ila mtu huyu afanye toba. Na tunaposema toba, toba si jambo unalolifanya kwa kiburi tu, kwa kutegemea nitatubu. Mungu amesema wala takarabu zina. Wewe unasema mimi nitazini kesho nitatubu. Haiwezekani. Mungu amesema msiibe, wewe unasema mimi naiba, nikipata hela nitajenga msikiti na madrasa nitatubu. Huo ni ujinga, ni ushenzi wa hali ya juu. Yaani sana wewe na mtoto umemweleza mwanangu sifanye hiki, anasema nitafanya, baba akija nitamuomba samahani. Huyu mtoto utamuona yuko sasa. Kwa tunapoambiwa uchawi ni kazi ya shetani, basi tukae nao mbali. Na Mungu ndani ya hii Qur'an amesema shetani ni adui kwetu na tumfanye kuwa ni adui. Sasa ndugu zangu, wachawi wana maarifa makubwa sana ambayo yanatengenezwa na shetani. Yaani wachawi wana maarifa makubwa ambayo yanainjiniwa na jini na mashetani. Kuna kulogwa mtu kwa kumloga akiwa mbali. Kuna kumloga mtu, watu wasifikiri uchawi ni kitu kibaya, ni nguvu ya giza ambayo huwezi kuiona kwa jicho hili. Sasa kuna watu wana uchawi wa kukutazama tu, ule wa husuda, hasadi. Akikuangalia tu akikukonyeza hivi umekwisha, au akikuangalia kwa jicho kali, wallahi tayari umekwisha, umeathirika, umefizidika na uchawi umekuathiri. Na kuna watu wana uchawi, akikupa mkono tu uchawi wake uko hapa, akikupa mkono tu umekwisha. Na ndio maana viongozi wengi, watawala wengi, viongozi wengi, masuperstar wengi, hata wasanii wa mipira, watu wengi wakubwa, hata wasanii wa musician huwa watembee ovyo ovyo. Sio kwamba watembee tu kwa sababu wao ni masuperstar, hapana. Hapana, wameshaelezwa protocol za maisha ya mtu ambaye yuko juu. Kuna watu hawapendi kukuona wewe uko juu, wanataka kukushushe. Sasa kuna watu wana uchawi akikupa tu mkono, na kuna wengine hata akitembea hawezi kukubali kukupa mkono, hakupi mkono hata msalimie vipi, kwa sababu anajua uchawi uko kwenye mkono umemwekea hapa. Bwana, habari yako, asalamu alaykum bwana, tayari umemwachia vitu vinaenda vinamwathiri. Huo ni uchawi wa aina nyingine ya kumloga mtu. Uchawi mwingine uko mtu ameshindwa kukupa mkono, kashindwa kukuloga, kashindwa kufanya chochote, anatumia uchawi wa kukulisha. Na ndio maana hata watu wakubwa wengi sana huwa hawana kawaida ya kwenda wanakula kula ovyo, wala hazoei mgawa mmoja kula, kwa sababu kuna watu wana uchawi wa kukulisha. Anakulisha uchawi, ule uchawi unaenda unasambaa mwilini, basi mwili wako unakuwa katika hali ya tafulani. Utatibiwa hospitali zote uponi, utafanywa kila linalofanywa hospitali uponi, lakini mwili wako uko tafulani, na mwisho wake ni kupoteza maisha yako. Huu ni uchawi. Na kuna watu ambao wana ulinzi wa mashetani, ulinzi wa majini, sio Mwenyezi Mungu, ulinzi wa majini. Mtu anakuwa na jini wake, unakwenda unamwekea labda uchawi kwenye glasi ya maji, wallahi bilahi, unampatia ili anywe yale maji, Yule jini anavunja glasi pale pale, pap, inavunjika. Ndio mtu anakuambia mimi silogi bwana, mimi huwezi ukanipa chochote. Kumbe ana jini wake, anamuokoa katika yale madhara anayotaka kufanyiwa. Yaani ukimpa glasi yenye uchawi anavunja yule jini. Ukimwekea sumu kwenye maji au kwenye juisi ukampa karibu bwana, yule jini anakuja anaipiga ile glasi inaanguka juisi. Mbona imemwagika? Basi ikishamwagika jini wake anamwambia usinywe tena hapo, usile chochote. Kuna watu wana ushirikina wa namna hii. Kwa hiyo uchawi uko wa aina nyingi sana, na watu watofautishe. Kuna mtu anajua kuwanga tu, kuloga hajui, na kuna mtu anajua kuloga tu, kuwanga hajui. Na uchawi ni taaluma kubwa sana, kubwa mno. Na kuna mtu anajua kuwanga na anajua kuloga, na kuna mtu anajua ushirikina tu, lakini uchawi hajui. Na kuna mtu anajua ushirikina na uchawi anaujua. Hivi ndivyo ilivyo washirikina na wachawi, lakini wasubiri makao yao ni motoni. Sasa labda niwatake na niwaambie, popote ulipo, sisi tupo inshallah. Kwa kweli kuna watu wameathirika sana na uchawi, watu wameathirika sana na ushirikina, watu wameathirika sana na majini. Kwa popote ulipo unaponitazama Sheikh Mwaipopo kupitia chaneli yangu tukufu ya Sheikh Mwaipopo TV, mimi nitakutumia huduma zetu. Tunabatilisha sihiri kwa visomo vya Qur'an, tunabatilisha sihiri hata ukiwa mbali unafanyiwa kisomo, kisomo unafanyiwa chenye uhakika kwa kutumia WhatsApp video call, na unaona mwenyewe umekaa, tunakufanyia kisomo inshallah. Jambo lingine, tunakutumia mafuta haya. Haya mafuta jamani, sio mafuta ya alizeti, wala sio mafuta ya kula, wala sio mafuta ya nazi au ya karanga. Ni mafuta ya aina yake, ni kiboko cha jini na uchawi. Mafuta haya ukijipaka mwili mzima, mwili mzima, hakuna jini anaweza kabaki mwilini mwako au uchawi. Yanapukutisha na yanabatilisha sihiri yote mwilini ambayo ni uchawi. Na tunatoa huduma kwa watu wote wa dini zote na rika zote. Kuna familia tu zimeshaathirika na uchawi. Kuna mtu amechukuliwa mpaka nyota yake, nyota imevurugwa kabisa, watu wameharibu nyota. Kila anachofanya kiendi, wamechukua watu nyota yake, wanatembelea nyota yake. Tupigie simu yetu kwa njia ya WhatsApp, iko hapo chini, hiyo ni simu yetu, tutapokea muda wowote, wakati wote, ukiwa nje ya nchi, ndani ya nchi, nchi yoyote duniani, tunatuma kwa DHL huduma zetu. Na kuna watu wameathirika na mashetani na uchawi. Maisha yao mwanzo yalikuwa mazuri, uchawi umekuja kuvuruga au mashetani. Na bahati mbaya tu, badala huyu mtu arudi kwa Mungu, na yeye anakuwa ameshika misingi sasa ya ushirikina. Anajitibia uchawi kwa kutumia ushirikina, kitu ambacho akiingia akilini huwezi kumtoa jini kwa kutumia jini mwenzie, ni kudanganyana na kupotezeana muda. Kwa hiyo nikutake tu unayenitazama muda huu, kama una tatizo hilo ndugu yangu katika imani, na hata usiwe Muislamu, hata ukiwa Mkristo, Myahudi, mpagani, nipigie simu kwa namba hiyo hapo ya WhatsApp. Mimi nitakujibu na nitakutumia huduma yangu isiyokuwa na ushirikina wala na makando kando yoyote, na kwa uwezo wa Mungu utapona. Na kwa nini usipone? Yaani inamaanisha Mungu kashindwa maarifa na wachawi? Mungu kashindwa maarifa na washirikina na mashetani? Haiwezekani. Ukiona unatibiwa uponi, ni wazi anayekutibu hana taaluma na hilo. Sijisemi hivyo mimi nijisifu. Hata mimi naweza kutibu usipone. Kwanza lazima tukubali kwamba unapomtibu mtu lazima uwe na ujuzi na kile unachokitibu, alafu ndio Mungu atatia baraka zake. Haiwezekani wewe ni darasa la 7 upewe mtihani wa form 6 alafu useme kwa kuwa unajua kusoma utaufanya. Haiwezekani wewe ni form 4 alafu uletewe kitabu cha mwanafunzi anayefanya degree ya kwanza ya udaktari Ukisome alafu tueleze maana yake. Utasoma tu lakini huwezi kujua maana yake kwa sababu bado hujafikia kiwango kile. Kwa hiyo ninazungumza haya kwa nia nzuri tu. Kuna watu ukizungumza haya mtu anaona huyu bwana ajipigia debe, anataka afanye wenzake wote waganga wote masheke wote. Hapana, siko huko ndugu zangu. Msifikiri ni hivyo. Wako masheke mimi nawajua. Wako mashehe mimi nawajua. Wako watu nawajua. Wanajua tiba za kisheria kwa kutumia mitishamba, kwa kutumia dawa za Kiarabu, kwa kutumia kitabu na sunna za Bwana Mtume. Wala naposema hivyo sina maanisha wale hawafai au huyo, nazungumza tu kiujumla kwamba ni lazima mtu alijue jambo ndio aweze kulifanya ili Mungu atie baraka ndani yake. Na nihitimishe kwa kusema kwamba wako watu hawana Uislamu wala hawana Ukristo, na anakupa mti, anakwambia mti nenda kale, kanywa, uchemshe, utapona maradhi yako, na kweli unapona. Na afanye ushirikina wote wa kumshirikisha Mungu. Kuna watu wako wanakuambia hii dawa nakupa kama upate ujauzito, upate mtoto, utakunywa, utasafisha tumbo na utazaa mtoto. Bibi yangu mimi mzaa mama, nakumbuka wazee wa zamani walikuwa hata Uislamu hawana, hata Ukristo hawana, wapo wapo tu baadhi. Alikuwa kwake anatoa dawa za watu wanaotaka kujifungua, wallahi bilahi, na anawapa dawa na wanapona na wanazaa. Anawapa dawa wanazaa. Kwa nataka kusema kwamba tunachoangalia ni ujuzi, sio imani kwanza ya dini. Dini ni kweli ni kitu muhimu sana katika utu wa mtu, lakini kuna watu ndugu zanguni hawana huo Uislamu, hawana huu Ukristo, hawana Uislamu wangu, hawana Uislamu huu ambao tulionao. Wapo tu, lakini mtu anajua miti. Huyu anayo nafasi, ila kwa Mungu atajua na yeye na Mungu wake, kwa sababu amemkataa Mungu, kamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atawajibika kwa hilo. Lakini kwa kujua tiba atabaki anajua. Huu ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi niwatake tu kwamba watu wajue hili. Watu wanaathirika, watu wanapata mateso, watu wana shida, maskini ya Mungu. Njoo tutasaidiana namna kulitatua tatizo lako na Mwenyezi Mungu atatia baraka. Nipigie simu popote, mimi nitakutumia huduma zetu. Dalili za hayo mashetani tumeshazisema sana na majini. Ni mtu kupoteza hamu ya tendo la ndoa, kuwa na hasira sana, kuchukia mke au kuchukia mume, kuwa na ugomvi mtu na mke, kuota ndoto sana za tendo la ndoa, kuota mtu anayetisha, kuota uko kwenye maporomoko. Sasa wengine wanakuwa hawajui maskini ya Mungu. Katika wanandoa wawili inaweza kuwa mwanaume ndio mwenye matatizo, anaenda mwanamke kujitibu. Anaweza kuwa mwanamke ndio mwenye matatizo, anakwenda mwanaume kujitibu. Na ndio maana wanapenda mtu ili tumhudumie, apige simu, tumhoji, tumuulize, atueleze ili tujue tatizo hili liko wapi. Juzi alikuja hapa kwangu mtu mmoja na mkewe. Baada ya kufika hapa akanieleza, nikamsikiliza. Kumbe mwenye matatizo sio yeye kijana, ni mke wake. Nimemhudumia mke wake, Mungu kamfungulia mambo yake. Kwa hiyo lazima tujue hata haya matatizo. Unaweza ukalazimisha wewe una matatizo na matatizo, kumbe mwenye matatizo ni mke wako. Una matatizo, kumbe matatizo ni mume wako. Mimi naomba niishie hapa inshallah. Ya kusema yako mengi. Tunaendelea kutoa elimu ili watu wajue namna gani ya kuweza kuishi, namna gani ya kuweza kubatilisha matatizo yetu. Wewe tupigie simu popote, sisi tupo na tutakuja inshallah. Kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.